Kwanza amka kwa maombi, amka kwa maombi, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, be alert, just be alert. Amen. Nilikuwa nimekuambia tumebeba jamani. Kwa hiyo nyumba umewabeba. Na ukilala nini itafanyika kwenu? Kitafanyika ni njama. Umebeba hawa watu wote, ni watu wako. Umewabeba wewe, wanakutegemea wewe, wanakutegemea kwa maombi, wanakutegemea watoto wako, mumeo anakutegemea, ni wewe tu. Amen. Ni wewe ndio tegemeo kwa familia, kwa hivyo usije ukalala kiroho. Amen. Uwe alert kila masaa, kila wakati tu. Alafu wabebe, Amen. Sababu ukiwa unaenda chini, wewe mwenyewe kiroho, nani atasikia? Hawatakusikia ukiomba na wameshazoea mama anaombanga. Utaanza kusahau maombi. Kuna watu na kuomba kwa hii nyumba. Maombi hupasua miamba. Si unajua maombi ni kitu ambacho kinatengeneza njia hata katikati ya misitu, kinaleta amani hata katikati ya vita. Maombi, prayers. Amen. Mungu hapo hapo kwa maombi atakupatia amani ya akili. Wewe uko wapi? Amen. Ya familia sawa, mambo ni mengi ya watoto, mambo ni mengi ya kazi, mambo ni mengi nyumbani, mambo ni mengi ya hata mahali ambapo unaishi. Hapo kuna moto ambao niliwacha hapo, na wakati ambapo nikifunga macho yangu hivi na nikitazama maeneo ya leo, ni nani hapa naomba? Unaanza kulala kwa ugonjwa na ulikuwa na so omba, amka kiroho. Amen. Amka kiroho, na kama uamke nitakuchapa kiroho, nitakuja. Amen. Nitakuja na utaniogopa tu, lakini utaniogopa, utajua siku nzuri. Amen. Na si ndio vizuri, ndio uamke. Amen.
Amen.
Uliza huyu atakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu atakwambia huyu ni mwenzako. Sasa huyu siku hizi analetewa wenzake. Wako wapi? Ndio analetewa hao watu wenye hizo mavazi, wamevaa hizo mavazi. Huyu ni mmoja, ule ni mmoja, ule ashavaa. Naye juzi akalala. Nikaendea. Nikabeba, lakini nikamrudishia tena. Lakini nilipoona ameanza, nikarudisha. Mama, uliona? Hawezi ona. Nirudishe nikaanga hapo pale unaombeanga.
Oh, mlikuja mkiwa wawili na mlivaa nguo nyeupe.
Tukafanya nini?
Mlikuja, niliwaona tu mkitembea tembea na mlivaa nguo zile za kwanza. Nikashangaa, haya.
Sasa wewe kwa kwanza huko kitambo tulikuwa tunakubeba kitambo, kwani sasa hatukubebi?
Eh?
Hatukubebi. Tunafaa kuwa tunakubeba. Unaona nguo za kitambo tuko kwa hizi. Tena tunaenda kutoka kwa hizi. Sasa kama mimi naenda kutoka kwa hii. Another one.
Sijui kwa nini mlikuja mmevaa hizo.
Lini?
Hiyo siku tuliongea.
Hiyo siku tuliongea. Nguo nilirudisha, niko na sikumbuki.
Ulikuwa unanirudishia hii ndio nilikuwa naiona.
Na mimi nikakunja nguo yangu vizuri na nikabeba. Na wewe unafikiria uko na nguo hapo, si ndio hii hapa. Nilibeba hii vazi. Si ni yangu ya kiroho. Nilikupea, nilikujia. Sababu nilikwambia kiroho. Kwanza si uliona. Nikakwambia hivi. Leta nguo niende nayo, utakuja kuvalia huko. Akakudanganya. Sababu hataki kukwambia ukweli, hakujua ukweli, yeye alitumwa. Na yeye vile alitumwa akakuja akakwambia, wacha niende nayo utavalia huko. Siku mbili nilikuwa nimeshaanza unakuona unachoka. So siku mbili mimi nilikuja nguo yangu nikachukua, nikakunja, nikabeba.
Sunday.
Sunday.
Ilikuwa Sunday ukichukua.
Sisa, uliona lini?
Hiyo Sunday nilikuwa nimeenda, sasa ndio Monday ndio tuliongea.
Tuliongea Monday.
Ukaniambia ulichukua jana. Ah, tuliongea Tuesday.
Sawa basi. Sikuchukua nguo, ilikuwa Tuesday. Nilichukua nguo Monday night.
Sunday night.
Sunday night. Whatever. Hiyo nilikujia nguo. So, lakini nikarudisha. Sababu pia nilichukua lakini nikaanza kumonitor. Nataka soka. Sababu hukufurahia ni story ilikuja. Wewe ukufurahia vile mtu anakuja aje anasema utaenda kuvalia kwa Korompoi na uko Lang'ata. Na unatokanga nao Lang'ata. Amen.
Vile madhabahu inakuwa kubwa ndivyo mapigo yanakuwa kwa watendakazi, kwa ambao wanatumika pia vile vile. Amen.
Amen.
Sasa si ndio nilikuwa nasema kama huku tumeanza kuita watu wa Shakahola. Ni kwa nini? Si kuna sababu. Amen.
Amen.
Hata hivyo ambao wanasema mambo na Shakahola, nikasema mambo ni kiroho. Amen. Kama huko wachawi imekuwa ngumu, Korompoi imekuwa safi. Korompoi tuliporudi round 2 wiki iliyopita, wameanza kukuja hapo, wanakuja, wanakuja.
Amen.
Ukweli kwamba wanakuja ni wanakuja. Sasa si shida, ni wanakuja hapo, wanapata hatuko, wanazunguka hapo, wanasema hawako tena. Siku hizi tukiwa Korompoi tukaambiwa hivi na vijana wengine, "Pastor, nilikuja huko, nimerudi huko mara IDCB hawatupati." So wanatafuta, lakini ambao wanasema ile kanisa ni ile ni ile New Life ni Shakahola, ni wanani hao wanasema hivyo? Ni wale wachungaji, mapastors wenye wako huko makanisa mengine. Kwa nini? Si mimi hapa nikiomba hii uwanja, kuna watu huku hawataki kuona kanisa ama huduma nyingine ikiinuka. Wanasema sijui kwa mawazo yao wanaona kwamba ni pigo ama ni kunga. Kumbuka huko ni visafi, wanangojanga sadaka ya mwingine. Amen. Na hiyo ndio tegemeo. Sasa hivi jamani, mimi za ngapi? Mimi Mungu aliniambia ni ya watu wa mbali, si ya watu huku. Amen. Tangu mwanzo hata kabla nikuje huku. Amen.
Amen.
Hivyo mtu anaona umeleta hii ibada, hii kanisa hapo, hiyo kanisa inabebanga watu. Sasa hapo jina ni Shakahola. Tukitoka huko nje tukihubiri, wanasikia. Wacha tukianza kuabudu, wanaabudu mpaka unaona mtu ako hivi tu, ako kwa music huko tamu. Amen.
Amen.
Imewaingia hivi. Kwa hiyo ni ya Mungu, sio yetu. Amen.
Amen.
Hivyo nikasema kwamba huduma kubwa inaundwa vikubwa.
Amen.
Amen. Huku wachawi huko wanateseka, na nikasema wachawi wengine si wachawi, mchawi si yule mchawi wa kuroga tu. Kuna wachawi wengine wamejificha wapi? Wako makanisani kabisa, ndio wengi wako huko. Hivyo hao ukiwatesa hao, wakiteswa na hii madhabahu, jamani, si nao watasema sasa hii mtu ni Shakahola. Basi ni sawa, wacha nibaki Shakahola, lakini wakikuja hapo watapona. Sikudanganya, mimi sitawaita. Hakuna siku nitaita mtu kutoka huko kwingine, watanifuata tu. Amen. Kwa sababu wako na matatizo. Amen. Jana nilikuwa na watu wengine hapa, vijana wazuri. Amen.
Amen.
Walifurahi na wakasikia nimesema nilikuwa na kesha Saturday. Kumbe hao vijana walikuja usiku hapa na nilikuwa sijafika. Sasa kesha zetu kila kitu imeweza sasa, tumeanza kujua hatufanyi vitu kisisi, ni kwa sababu ya watu. Sasa masaa ya watu ndio tuangalie, tutakuwa tunafanya kulingana na watu vile wanafika. Amen. Sasa hapa nataka watu wa kusaidia mimi. Wewe hata ukitoka Lang'ata saa ngapi, nani atakungoja njia? Na tena natokaga hapa saa ngapi? Tunatoka kama leo tunatoka saa mbili. Saa 2. Jana tulishinda hapo, tulimaliza huduma late, tukaleta maji, tukafagia, tukawaka maji moto, alafu ndio tukaenda. Basi ukuje ukikuja. Pumzika dakika ngapi? Tujiandae nipate ujumbe wa kuhubiri leo ni watu ndio walikuwa wanakuja saa 3 na wanarudi. Lakini sawa, nashukuru Mungu kwa yote. Amen.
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 Hii ni yake, si yangu. Sieleta huko, nimeelekeza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa yote. Kwa hivyo nilikuwa naongea na dada yangu hapa, mimi lazima nimuongeleshe. Yangu. Ndio nimeleta. Sijaacha mama. Sijaacha. Nikianza huwa nimeanza. Ulikuwa unajua huwa nikianza. Nikianza nimeanza. Lakini siteti. Uzuri siteti. Eh, baba, niongeleshe. Mama wewe ndio unakazia mke wako kuomba. Hapo na freedom yako. Umempatia freedom. Nakupendeanga hiyo freedom. Hiyo tu. Hiyo tu. Angalau umeshamwacha. Tangu mwanzo nilipomuita pale nilimuita.
Ni gani tena? Kwa hivyo ninajua kwa bado na watoto wadogo, najua hiyo huwa najaribu kuelewa, bado mtu mdogo, na saa zingine ako kazi. Kwa hivyo Yesu atafanya yake. Amen.
Amen.
Yesu atafanya yake. Haleluya. Kwa hivyo ni sawa, wacha nikuache. Nikuacha leo, nakuja tena. Amen. Siku ingine nitakuja tu. Kwa hivyo hiyo kamera inafaa kwa watu nione. Unalala analala. So kwa hivyo nikwambia wacha kusikiliza. Acha niingie kipindi cha mahojiano tena. Amen.
Amen.
Mtu wangu mmekuaje? Mmekuaje? Habari ya shule? Umefanya mtihani ama bado? Umefanya? Umemaliza? Sasa sitauliza nambari ngapi kwa sababu najua zijatoka. Zimetoka? Bado. Laki.
Kuna wengine watafanya.
Kuna nini? Kwani uko na mitihani mingapi?
Nimemaliza.
Kufunga.
Nimefanya leo.
Shule zinafungwa kuanzia wiki ingine.
Wiki hii.
Results bado.
Wiki ijayo shule zinafungwa?
Si KCPE na hizo zingine KCSE zinaanza 24.
Zinaanza.
24.
24 wanaanza. Hey, mimi sijui. Unajua niliona huyu juzi Friday hajaenda shule. Nikashangaa, nikajiuliza kwa nini hajaenda shule na usikia training. Niliamka nikamuuliza kwa nini uko hapa? Akaniambia mimi sijui. Siwa sijui ni holiday ama ni lini. Mimi bora nimeamka nafanya kazi usiku na mchana mimi. Lakini sijuangi ni holiday, haki sijui. Na sijui shule zinafungwa lini. Hiyo nikisema najua nadanganya, sijui. Lakini watoto wangu jamani, na ule mwingine amekuwa strong siku hizi, si weekly, si weekly. Keila, sasa mama, unaendeleaje? Unaendeleaje? Uko poa? Okay. Lang'ata kunaendeleaje? Lang'ata kuna nini chema? Lang'ata Mungu nilisimamisha angalau kiasi. Kweli imetulia. Amen. Imenyamaza Lang'ata. Sababu ya nini? Ile kwangu ilikuwa ni uchungu sana sana, ile ambayo nilikuwa nimeiona. Ilibidi niende nikamfungue, niambie Mungu, jamani, Mungu ondoa hata hii tu kwa ajili ya hawa watu, waondolee hii, shikilia tu hii kwa ajili ya hawa watu, kwa ajili ya watu wangapi? Nyumba yako. Kwa hiyo hizo nyumba tatu ziko hapo, hakuna kitu kingine mimi nilikuwa nazuia. Nyumba tatu, si nyumba tatu ama ni nyumba nne? Kuna watu wako hapo wako na kichwa ngumu pia sana. Sijasema nyinyi mko na kichwa ngumu. Wako hapa. Anaitwa Mzee Kiptum na kijana yake anaitwa Scott na kijana mwingine ako hapa yule kule. Yaani wao wameshaamua si hatutoki kijiji. Na mimi nikasema hamtoki kijiji? Ehe, hatutoki kijiji. Yaani maisha hii ni ya kijiji. Huko huko hata nikapata nyumba kubwa, nitakaa kwa raha zangu. Amen. Sababu kama watoki kijiji, wao wanaona kule ni karibu. Visababu vyao ni kule ni karibu na town, mwingine kule ni karibu na shule. Kitengela ni mbali. Wewe kaa huko, kaa Lang'ata, kaa kijiji. Mimi ninajua hata niwe na gari yangu ambayo najua iko wapi. Mimi siwezi kukusaidia. Wewe endelea kukaa kijiji. Amen. Ambao wanatamani kutoka kijiji, si watatoka kijiji tu. Kweli? Ambao wanatamani kutoka kijiji watatoka kijiji kabisa, watatoka kijiji. Wao wanaona ni karibu. Nikamwambia basi tokeni hapo muingie basi upande wa estate. Ingieni basi estate, sababu mimi ndio niliwatoa kwa estate Olympic nikawaingiza kijiji cha Lang'ata. Kweli?
Hivyo tokeni basi kijiji, sina shughuli yote sasa na kijiji mimi. Nimeshamaliza kazi yangu hapo. Mnafanya nini kijiji? Amen. Kilichowafanya wakakuja hapo si ni mimi niwaleta huko, na sababu ilikuwa hapo ni hii. Amen. Lakini si nishatoka huko, niko huko. Sawa. Si basi waingie estate, warudi kwa upande wa estate. Amen. Na kama hawatarudi upande wa estate, hiyo kijiji inahitaji lile kitu, sikudanganya. Na sitasikia hata uchungu. Wala sitasikia vibaya. Amen. Wasipo, mimi sitakuwa na shida. Mungu ananipatia warning. Toa watu. Toa. Mpaka nikaenda kwa mfungo, nikaenda kabisa, nikaenda, nikakaa. Naongelesha Mungu. Hiyo wingu aiondoe. Kusije kukawa na maangamizi, kusije kukawa na huo moto, haya maafa yasije yakawa yanaendelea hapo. Na bado sitasikia hata vibaya. Nitaokoa hao ambao wanataka kuokolewa tu. Waende wao kwingine estate ama mahali kwingine kuzuri. Alafu Mungu afanye yake. Wala sitasikia uchungu hata kidogo, sitasikia uchungu. Kwa nini? Si Mungu mimi ndio ananionyesha, si mimi ndiye anauliza, si wao. Amen. Acha nitoke hapa. Hivi mnaendelea? Niko kwetu. Na leo nasikia kuchoka. Mnielewe tu. Nasikia kuchoka. Ni sawa. Tuko kwetu. Mko poa. Madhi alipona. Mama alipona kabisa.
Eh, mama ako sawa.
Alipona kabisa. Kabisa. Haya. Naendeleaje baba?
Poa.
Uko poa tu. Biashara
Si mbaya.
si mbaya. Hivi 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 ama hivi hivi
Saa zingine inaenda chini kabisa.
kabisa.
Lakini hatukosi.
Unajua haukosi. Umetumia neno ya kwamba haukosi, ya kwamba haukosi. Ikiwa haukosi, kukosa tunatafuta ama ni kupata tunapata. Tunafaa kupata ama ni kusema haikosi. Si tunapata? Ni tupate. Iliwacha kama mnatafuta nyumba, mlipata nyumba? Mlikuwa mnatafuta upande gani?
Huko tu.
Juu.
Ile kutumana tumana Otiende.
Pande gani? Tiende, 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 tiende.
Kama hizi zinakuanga estate. Zinakuanga huko estate.
Acha nione niwapeleke wapi panawafaa nyinyi, sababu kuna watu siwataki kwa hiyo kijiji mimi. Angalau hata na mimi niwe na amani. Amen. Kuna watu siwataki kwa hiyo kijiji kabisa, na nitawatoa. Na siwadanganye, na watoa huko. Na watu ni nyinyi. Amen. Kile kitu Mungu anataka kufanya hapo, aliniambia hiyo ashapitisha, mbingu ishapitisha, ataifanya tu. Hata nilipokuwa mahali nikiomba kwa mto, akanena na mimi kule, aliniambia ataifanya, mbingu ishapitisha. Amen. Hata julikanagi yeye ndiye mwenye alikuwa ameweka madhabahu hapo. Amen. Kwa hivyo kuna watu na watoa hapo, na nyinyi nawatoa hapo kabisa. Acha nione ni wapi panawafaa. Otiende mkienda, hii ndoa itaishia hapo. Otiende mkikuja tu hapo, ndio huyu mtu ataenda na huyu ndio mtu naye atabebesha ile bagi kubwa na aseme twende mama. Tiende hakuna ndoa for free. Labda ukienda pale utangulie na dhabihu madhabahuni pa Mungu, uinue madhabahu kwanza. Tiende ukienda, hata kama unapenda mkeo, hata kama unapenda mume wako, aje uwe na katika, itaishia kwenye hujui na si kupenda kwenu. Amen. Ni madhabahu ambayo iko pale maeneo Otiende. Amen. Ukienda kukaa Otiende na hujainua madhabahu yako ya Mungu, hiyo ndio inaishanga peke yake. Amen. Wasichana Otiende hawezi olewa. Na ni hivyo, na si kupenda kwao. Iko hapo ishapandwa, iko mti wa talaka kitambo huko, na hujawahi muolewa na mtu. Amen. Vile vile Fiki huko. Mimi nataka area ya Clean Shelf. Area ya Clean Shelf. Kama lazima mkae Lang'ata sababu ya watoto shule na kazi. Area ya Clean Shelf. Amen. Hiyo na nitailinda hii familia mimi. Na nikisema hivi, ninajua ninachosema. Amen. Ninajua ninachosema. Hiyo area, hiyo area, hiyo area. Kabla ufike soko, utoke sokoni, pita gate ya soko. Hiyo area ya Clean Shelf. Kuna manyumba huko. Amen. Huko, huko, huko mwenye mlifikiria ni hapo. Amen. Siwataki mpande mvuke hiyo barabara inateremka huko chini yenye chini mkuje pande nyingine. Hiyo ni inaitwa la OTM. Talaka tupu. Na huo mtu na matunda yake inafikanga tu kwa hiyo barabara hapo. Ikirudi na huko ikielekea huko. Hapana. Sababu hicho kijiji ni changu. Nitakishughulikia mimi. Amen. Nitakishughulikia mimi. Mimi wakati ukifika tu. Amen. Mwende pale. Fedha na dhahabu zote ni mali za mbingu. Amen. Mungu awakutanishe nazo, afungue milango yote ya fedha na mapato yenu iongezeke, mupate kutoka pale ili Mungu afanye makusudio yake.
Amen.
Amen. Sababu wakati ambapo nafikiria kuhusu Southlands, nafikiria naonanga watoto. Amen. Sababu hiyo vichwa ngumu mbili ziko huko, mimi nilishaongea nazo na Mungu akaniambia toa, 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 kaeni hapo. Amen. Yes. Wakae huko. Nasaidia hapo. Siku ile wataamka wapate hakuna kitu wanaona na macho hivi. Niliambia mwingine na nikamuonyesha, sababu ako na macho anaweza kaona. Akaniambia, mama, wewe uko na uwezo wa kusimamisha hivi, simamisha. Nikamwambia hivi, mimi usiniite mama sasa hivi. Niite ule ambaye umeona. Akaniambia basi pastor, simamisha. Uko na uwezo wa kusimamisha, simamisha. Mpaka lini? Si mpaka twende tuongee alafu tutoke. Sasa hii kuongea na kutoka sioni. Mimi sinaonanga huko mbele huko. Hiyo mwenye mnafikiria mnaniambia hapa nasikia hiyo iko ndani. Hakuna. Kwa hivyo kimapato biashara zifunguke kabisa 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 katika jina la Yesu Kristo, kabisa kabisa kabisa, in the mighty name of Jesus.
Amen.
Na mtoke pale mwende ambako nimewaelekeza tu. Nimewaelekeza mimi. Amen. Huko nimewaelekeza huko. Kwanza kuna security nzuri kwa watoto na nyinyi pia mtapata security. Amen.
Amen.
Na kule hata mkienda, Roho wa Mungu atatangulia pale kwanza. Roho wa Mungu atatangulia pale kwanza. Amen.
Amen.
Ulinzi na kivuli chake kiwe juu yenu. Alafu hiyo ingine ni yangu, mniachie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu nikasema ikiwa Mungu ananitumia kwa watu wake, vile vile atalinda watu wake.
Amen.
Nikaambia Mungu siku ingine, ni Mungu nikikuwa kwa mtu fulani kule, Mungu patia hawa watu tamanio ya mioyo yao, sababu wamekuamini. Wasije wakawa wanatoka kule wanafika kwa hii madhabahu na ile ambao nimewaahidi utawapatia hawaioni. Mungu akaniambia niwachie hiyo mwanangu, ni yangu. Amen.
Amen.
Kwa mtu fulani wa mawe tupu, na nikapewa wimbo hapo na nikaimba hapo na nikaweka hapo kwa YouTube siku hiyo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ndiye Aliponiambia niachie hiyo mwanangu, ninajua hakuna siku Mungu ashaniambia nimwachie akakosa kufanya.
Amen.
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 Juzi nilikuwa namwambia juzi kabla ile hii meza Bwana ikue, aliponionyesha ni tarehe 8, nikamwambia Mungu, nimechoka na kufanya ibada yako ya meza ya Bwana na watu watatu ama watu wanne. Wako wapi? Si wakuje, wanatumia hiyo vitu yote unaandaa na hizo nguvu zote, wako wapi? Nilianza kuona wakikuja. Nilianza kuona wakikuja. Sura geni, mtu anakuja na watoto wamebebana. Tumeona hii wiki hapa. Watoto walikuwa wanalialia hapa, wengine wanaangusha vitu huko. Itabidi wakatolewa nje wakawekwa kule nyuma. Kwa nini? Si aliniambia atawaleta na akanionyesha watakuja. Wamekuwa. Amen.
Amen.
Sura geni, watu wageni kabisa hatujaiona. Hivyo hajawahi niambia nitatenda na kakosa kutenda. Na hata sasa kuanzia leo hii vile vile na kwenu Yesu atende.
Amen.
Atende, atende, atende kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hayo watu wa maeneo hayo siku hizi wanapiga kifua wakisema yule alikuwa anasema kwa sababu ya madhabahu, madhabahu saa ngapi? Sasa walikuwa wanajaribu kuonja, kuonyeshwa, wanataka wayaone. Amen.
Amen.
Hapo nilikuwa nimeweka madhabahu ya Mungu, hapo ndio anaanza kupiga hapo kwa hiyo nyumba, hiyo nyumba, hiyo plot, hiyo nyumba. Wacha niache, na sio kama Mungu hapo, chini ya mabawa ya Yesu Kristo anawabeba, anawapeleka kwingine for your safety, na mtumike. Hata ukiwa kule utang'aa, unapigwa pale kiroho, unapigwa na madhabahu ambayo iliyoko pale anatawala yako. Kuna kule wachawi, si nilikwambia? Na mchawi wa kwanza yule anakutafuta ni wapi? Unaona hapa pale unakaa, pale nilikuwa nakaa, unaona hizo stairs zinakaa stairs za mbao. Kijiji ni mbaya. Kijiji haina hata heshima. Lakini nilikaa huko, lakini sijaikaa kijiji. Yesu alipeleka kijiji. Ndio nilikuwa na experience ya kijiji. Amen. Unaona hizo stairs za mbao? Mwenye hiyo ghorofa. Kama makana banga skirt. Huyo mama. Mbaya. Si mimi nilimuona nikiwa hapo kitambo vile nilipewa madhabahu. Na ndio mama hakunipenda for free. Hakunipenda na hakunitaka. Number 1. Ukianza tu kuomba tu hivi, kabla uanze, we unaanza late, unapigwa na usingizi mara moja. Unalala, we lala huko unapigia watu kelele. Hata kama unaomba ndani ya moyo wako, ushauti. Kiroho unasikika. Na unasikika unapiga. Na wakati ambao unatatiza maeneo na maroho na wachawi hapo watakufinya. Pokea nguvu za maombi dada yangu leo hii, jamani, jamani, jamani. Pokea nguvu za maombi tu ukienda kuomba mwanangu. Mwanga upae juu yako ukakufunike katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Pokea hizo nguvu. Pokea hizo nguvu. Huu mwana uwe sugu kama huu mtu. Ule mwingine ameanza pia kusumbua huko kwako. Karibu sana ndugu yangu. Mtoto wako, habari ya leo? Karibu sana, karibu sana. Hivi tangu sasa ukiwa kule, huyu mtu hata amefika kiwango cha kukulea. Kiwango tu amefikishwa na Mungu. Kwani niko naye kwa karibu, na ukikuwa karibu, nilikwambia kaa karibu na mtu. Nyinyi mnafaa karibu huko. Mimi ndio nawalea kabisa. Mimi ndio nimepewa nyinyi na Mungu. Mimi ndio nikuulize swali niliuliza Masi. Nani mzazi wako wa kiroho? Nilimuuliza swali moja na akastama kidogo, nikamwambia Sema. Akasema ni wewe. Wakati huo kwa sababu yeye alikuwa na watch nako namlea hapa, namfundisha hapa, Ni mwanangu lakini ana watch. Muulize siku moja alifanyiwa nini? Tangu siku hiyo hata ajuangi nini inaendeleanga huko. Amen.
Amen.
Hivi leo hii nakulea kiroho mtoto wangu. Natamani uanze kumea kiroho. Uanze kumea kiroho. Ambako madhabahu umejipatanisha nayo, ambaye anakulea kwa karibu kiroho, huyo ndio tunaita ni mzazi wako wa kiroho. Kwa nasema mimi usiniite mama wa kiroho, ni mzazi tu wa kiroho. Sasa ukiniita mama, basi nitakuwa msichana wa kiroho. Amen. Mzazi. Ikiwa mzazi huwa anataka watoto wake aone wakikua. Na ule mtoto akui, huwa mzazi asikii vizuri. Ukweli ndio hiyo. Nimekuwa nikiuliza uko wapi? Sababu nikifunga macho niangalie, huwa naona huyu na naona yule kwa watenda kazi ambao Mungu alinipatia. Yule mwingine wa vyombo aliingia mitini kabisa. Sababu yani nilisema huko ni mbali, huko ni mbali. Kwa huduma ya Mungu haina umbali, haina umbali. Yule mzee alisema huko ni mbali, na ikakuwa ni hata vazi peke yake, pesa zilitolewa. Akaenda na akaenda kabisa, akaenda akapigwa vizuri. Kwani alipigwa? Kwa sababu alikuwa anatumika na mimi. Kumbuka alikinibebea vyombo tukienda nje, alitumika na mimi kwa huo muda kidogo. Alipowacha kutumika na mimi, alirudi wale marafiki wake wa kitambo walikuwa wanamuita wakunywe pombe, walimuita, akaingia kwa ile marafiki tena, basi vizuri, akapigwa vizuri na magonjwa, akakuja hadi hapa. Bibi yake alituambia siku hiyo, yeye ameamka na watoto wake wanaoga waende kanisani. Alipoweka maji, mke wake, mume wake akaamka akamwambia, niwekee yangu. Tunaenda, tunaenda, mimi sibaki. Akatoka akakuja. Akakaa tu pale. Unajua anakuwa mjanyamaza. Naangalia tu niko hapo, kumsalimia. Bali ndugu yangu. Yesu asifiwe. Amen. Hapo anaogopa aniambie nini? Si mimi namuona, najua. Wakati unatumika na mtumishi wa Mungu kwa karibu, kwa tuseme mimi naongea kuhusu mimi. Ukitumika na mimi kwa karibu, ni ukae na mimi tu. Kivuli changu kimekufunika. Wakati alitoka tu kwa hiki kivuli, ndio alipigwa huko nje. Amen. Alipigwa huko nje hivyo. Yule mtu bibi yake alikuwa anasema aje mke wake hapa, hata ajui ni kama ako na wazimu. Nikamwambia hana wazimu. Alisema yeye anaona kichwa yake ni kama imeruka. Kwa nini? Yale maroho kule nje, wakati nilikuwa natumika yeye namfunika, si alikuwa chini ya hicho kivuli, maroho haingeweza kumpata, pombe haingeweza kumpata, nilikuwa nimefunika na hizo vitu zote, si ndio? Sasa ametoka, si amemiss, yatampiga kwa nguvu hivyo hivyo. Kwa hivyo usije ukajitoa kwa kivuli kile, unaona? Kaa kwa kivuli utumike, kaa kwa kivuli, nizidi kukulea tu, nizidi kukulea, nizidi kukulea, nizidi kukulea tu. Amen. Kwa ajili ya hii familia yako. Hao familia nimekuambia wanakutegemea. Wabebe, unawabeba wewe. Amen. Sasa mzee hapa amekuwa mkubwa. Si tufanye ile kitu. Si amekuwa. Tufanye ile kitu baba. Tufanye ile kitu. Si amekuwa. Ama unataka kusema sasa utatumika aje? Si utavaa hiyo dress na uko hivi.
Unasemea nini?
Wewe. Si amekuwa. Amekuwa. Utavaa hiyo nguo ya huduma na uko hivyo kwanza umalize. Umalize kwanza. Hakuna. Kwa nini mnataka watoto wangu nipee nani? Hao watoto wa madhabahu nitapea nani? Hao watu hawataki.
Wako huko nje hawana kabisa.
Hawana tasa. Sasa acha niangalie hapa kama kamoja si mbaya. Moja. Moja.
Imetosha.
Hapa ni aje? Wacha mzee. Hawataki watoto.
Iko sawa?
Iko sawa. Imetosha.
Mtoto wangu mtakikani hapa leo. Amesema it's okay. It's okay. Nimekataa watoto, it's okay. Umerudi. Tulia. Sasa tufanyeje kama hamtaki watoto? Niseme sawa? Basi Mungu abariki hawa watoto zaidi na afunike vikapu zenu.
Amen. Amen.
Kama hamtaki watoto, sikudanganye. Huyu mtu nitamuongeza siku nyingine. Si saa hii. Bado naona moja. Mmoja tena kijana mmoja. Kijana mmoja mzuri. Si saa hii, si saa hii. Sijasema saa hii. Si saa hii. Si saa hii. Sio saa hii. Lakini ako sikudanganya ako. Kwani nitapea nani huyu usikie uzuri wake akuchangamshe mzuri wa kukusumbua? Kako hapa. Kazuri kama sababu. Saa ingine, siku ingine, si saa hii. Si saa hii. Si wewe utalea. Si yeye atalea. Yesu ataleta sababu mtoto. Atasoma vizuri sana. Amen. Nyota tu moja kali. Ya hii madhabahu. Hii ni ya madhabahu mengine makubwa. Hii. Sasa hii madhabahu si inataka yake pia. Kwa hii familia itakuwaje? Sasa hapa iko shida. Acha hiyo story niachie hapo. Acha hiyo story niachie hapo, acha hiyo story niachie hapo. Sababu hapa naona inaanza kuleta stress. Watu wameanza kutoa jasho. Mwingine hata atulii kwa kiti anajaribu kupinduka hivi. Unaona mimi siku moja Mungu alinionyesha akaniambia, wewe wakati huo ningekutana na mume wangu hivi pap, aliniambia hivi, ungebeba mimba siku hiyo. Alafu ananionyesha niko kwa vazi, niko na mimba iko hapa. Na naombea watu wanapona, wanafunguliwa, wanaanguka huko. Tumbo iko hapa. Niliambia Mungu hapana.
Bora wewe ulikataa.
Na sai. Acha nifanye kwanza huduma ya watoto. Hey. Kwa hivyo hapa naona watu wengine hawako at rest kabisa. Kwanza mzee wangu yaani anajaribu kufikiria aje, haiwezekani. Sio sahi. Amen. Sio sahi, wacha tuache hiyo, sio sahi. Mimi nasema kwa wakati wake. Kwa wakati wake. Kwa wakati wake. Watoto ni wazuri. Wazuri sana. Mtazalia mimi siwezi sasa hivi. Nitazaa niende nini huko Spain kuhubiri.
Nitakuletea wenye hawana watoto wako huko.
Basi nini mlete?
Eh, nitaleta.
Sababu watoto wangu wanataka wazazi.
Wako huko, nakuja na wao. Najua wengi. Nawaleta.
Jamani, watu hawataki we, usikia hii story. Unajua pale kuna mtu ana mtoto? Watoto wako hapa wanataka wazazi. Watoto wako hapa wanataka wazazi. Na wazazi wakikuja hapa, sababu watoto wangu, watoto wa madhabahu wa Yesu Kristo, hawezi enda kwa mzazi mwenye ako mtu mwenye ana ndoa. Hawezi. Siwezi wapatiana kwa mtu mwenye ana ndoa, waende wakateseke huko. Amen.
Amen.
Mtu mwenye ako na ndoa, hapo ndio huwa natafutia watoto wangu wazazi. Amen.
Amen.
Anyway, washajua watakikani hapa, washarudi, wamesema it's okay, it's okay. Wamerudi wamesema kule. Na walikuwa wamekuja watu walikuwa wamejaa hapa. Twingi vijana na tusichana. Sasa wamesharudi, wamepanga na ule. Hawana shisha, hawana shughuli, wameshajua watakikani hapa. Sasa nani tasa? Si mtafutie tasa kule nje mlete basi. Tasa na ni mtu ambaye ako na ndoa yake. Nimpe watoto mapacha wawili watatu. Sikudanganya. Naweza nikapea mtu watoto watatu kwa mpigo mara moja, akazaa 1 2 3. Tena mapacha tena moja. Hao ni wangapi? Sita. Watano. Sitano ni nzuri. It is grace. Number 5. Na uchumi wake unakuwa mzuri hivyo tu. Na uchumi wake, pesa zake, mapato yake inakuwa mazuri hivyo tu kwa sababu ya watoto. Sababu ni wa Mungu, hivyo lazima wakuwe sawa. Wasome vizuri, wavae vizuri, waishi maisha mazuri. Amen.
Amen.
Lakini yule bado kijana wangu namwangalia. Nilikuwa Niliwaambia tangu mwanzo, niliambiwa na Mungu aje, huyu ni mtoto wangu, hajaipiti kuwekelewa mkono, mkumbatie. Kitambo. Amen.
Amen.
Wote Mungu wa mbinguni anawajua watoto wake wote, ni wa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Hivyo nikasema kwamba ni Yesu mwaminifu. Wacha niache kuwasumbua nyinyi wazazi wawili. Niache kuwasumbua sababu hapa iko shida. Nimeacha, acha nimeacha hizo. Baba nimeacha hizo, acha nimetoka huko. Haya, ni sawa.
Asante.
Sababu lakini si mmemoja mniletee wenye wako na hawana watoto. Ukisikia mtu ako nje anatafuta mtoto jamani, utasa. Muonyesheni madhabahu pale anaweza akashikiwa na Mungu na mtoto, sababu mtoto ni roho. Amen.
Amen.
Ukipatia roho ya mtoto ataenda kupata watoto tu moja kwa moja hivyo.
Amen.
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 Uko hapa ni Mungu aliweka, sio mimi. Amen.
Amen.
Mungu hapa abariki sana. Huyu amesema biashara inaendelea chini juu chini, lakini iinuke, iishi, iwe hai.
Amen.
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 Iwe hai tangu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tangu atoke hapa ukoje? Unaendelea. Sasa tumesha masaa ni ngapi? Saa ngapi? 10 imefika. Sitaki kuchelewesha leo, damu ya Yesu Kristo. Jana nilichelewesha sana. 10 na ngapi? 10 dakika moja. Sitaki kuchelewesha hiyo kitu. Jana ilichelewesha sana. Amen.
Amen.
Jamani, Mungu wa mbinguni atubariki sote. Swali yote? Swali? Hamna swali? Kutaka mahojiano leo. Nataka kusikia ushuhuda wa Yesu Kristo. Kijana wangu, habari ya leo? Nimepita mbele ya kamera leo. Nisamehe. Asifiwe Yesu.
Amina.
Habari ya leo?
Niko salama.
Nimefika salama? Jamani, eti mlifika mkapata hakuna watu.
Nilikuja jana.
Kesha. Ulifika kesha. Saa ngapi?
Saa 4.
Sisi tunafika hapa saa 5. Pole, lakini uishi mbali. Unaishi ufahamu?
Niko market.
Unaishi kwa Korogocho ndani. Ai, unatembea kupata saa 6, saa 5 huko. Maombi hapa huwa naanza saa 6. Huwa naanza saa 6. 6. Saa 5 na some minutes. Wewe toka tu. Saa 5 na 15 fika tu. Utanipata nimefika niko hapa. Mimi nifika hapa sana saa 5. Saa 5. Lakini hapa hata ukitembea hakuna kitu kitakuguza. Nimesema nitakufunika na kubeba kwa lazima.
Amen.
Hata kama hutaki mgongo wangu na kuwekelea hapo na kufunga hapo. Amen. Hapo lazima nitakubeba tu. Sababu ninajua mimi, ninaiona mimi. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ulikuja kesha ukapata hakuna mtu. Hivi leo umetoka church.
Nimetoka kanisa nikaenda nyumbani na nikaambiwa na dadangu nahitajika huko.
Unahitajika huko. Nimemuuliza ako wapi? Akaniambia alikuwa huko. Akasema ya kwamba sikia, ati alikuwa aliniuliza kama kuko. Nikamwambia, si tuko umetupata. Nilikuja mara mbili. Dadangu alikuja mara mbili hapa leo hii. Ya pili ndiye akatupata. Yesu wa mbinguni ni mzuri, amen. Kwa hivyo kama ulifika jana, akatuambia ulifika jana kesha na hukutupata, kwa hivyo kesho ukifika fika masaa ya saa 5.
Amen.
Tukamwambia kwamba labda ni vile hatukumwambia saa. Hatukumwambia saa. Unajua huko saa zingine watu wanajua kesha. Sababu huwa nikitoka huwa naenda kupumzika kwanza ndio nikuje. Kungekuwa na watu wengine ambao nawaona na nawataka kwa lazima. Na nimeambia Yesu, si umeanza kuwalete wote, watakuwa wanafungua na wanaanza maombi. Amen.
Amen.
Wanaanza kutengeneza anga na njia za anga huku zikifunguka tu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Wachawi huku vile wanatuita wa Shakahola, watajua Shakahola ni nini. Amen.
Amen.
Mimi sitaki kujua, nilisema hivi, mchawi wakati umeshinda mchawi huwa anakupatia jina mbaya zaidi. Si ni kweli? Ukishinda mchawi, ukitatiza ulimwengu wa kiroho, unapewa jina mbaya. Hiyo mimi ilisumbui, si mimi najua. Amen.
Amen.
Nikasema siku ile, wewe ulipishapatana, nikakuuliza jana, ulipata wachawi wako? Kwa wengi sana. Wengi, vijana wadogo, wasichana wadogo. Navanga trouser, alafu wako hivi tu.
Nihubiri Koroboi juzi. The one. Siku ya karibu na tatu. Pale karibu na ile ghorofa inaitwa Santos. Hiyo. Kwa maziwa pale. The one. Mimi nikienda siwa na zingira ile kiwanja. Hapo tu pale nasimama. Unaona nimesimama hapa? Hapo hivyo ni kwanga nimezingira ile mimi najua. Pale inafika najua. Amen. Na moto tupu. Na nikaacha hivyo open. Makusudi. Niliambia Mungu sifungi. Nataka kuona mchawi anatakanyanga hapa leo. Sikudanganya. Usiku nikiomba. Kama madhabahu yangu, nyumba yangu ni madhabahu. Niko na madhabahu kwa nyumba yangu pale nalala. Nikiomba usiku, sikudanganya. Niliona msichana alikuja hapa. Mtu yangu amevaa trouser. Akakuja na anajaribu kuangalia kama anaonekana, anaangalia na mimi namuona vizuri sana. Akakuja. Alipokanyanga tu hapo hivi. Akinama chini. Nilipiga huyo msichana hapo. Mtu myangu, maisha mtu yangu. Amen.
Amen.
Si eti ya kwamba hakuwa anajua, si ni mchawi na si alijua nilikuwa hapo na si anajua huwa napiga. Jamani, alikuwa anakuja kufanya nini hapo? Tunamalizania hapo hapo. Kiwanja changu kitabaki moto tu, na nikashinda na nikaenda kesho yake na nikahubiri hapo. Nilipomaliza nikasafisha na nikaenda zangu. Ukitaka kufika kuja hapo, si ukuje tu. Na nikaenda sasa kule mbele pale babako alitupata. Amen. Kwa hivyo Koroboi iko na wachawi very young people.
Amen.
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 Wanaroga kwa mifano yote. Utaona ndege wa angani na ni mchawi ndege. Kuna wachawi mbuzi, kuna wachawi ng'ombe, kuna wachawi nyoka, kuna wachawi umbwa. Na zile hizi. Unaona zile vitu zinatembeanga chini. Amen.
Amen.
Huko vitu watu wachawi huko wanaroga kwa mifano ya wanyama. Wengi sana ni huko. Na huko wachawi huko jamani, nakasema kwamba they are young, they are young people. Wale wazee wa kitambo wa Ma community, hizo ni mila. Na hizo mila nishaziona zote nikamalizana na hizo mila. Fanya hizo. Ambao wanatatiza vijana, ambao wanatatiza watu wa maeneo ya wachawi, just young people. But now nikasema kwamba jamani, sikia. Wewe roga, lakini si ukuje huko. Si ukuje huko mwili tu, tembea, kuja ushikuze hii kiwanja. Mimi nakwambia hapo mabati si shida. Wacha tu. Unaona wakiingia kwa uwanja. Wakiingia tu hivi. Sisi hakuna kitu kinaweza fanyika kiwanja nikose kuona. Hata kama niko wapi, nitaiona tu kwa sababu kiwanja si nini yangu. Amen.
Amen.
Sasa ambaye anaroga roga kabisa, lakini hakuja hapa. Nilisema ya kwamba wewe jilete vizuri mwili ukuje kushika hii madhabahu. Hii uwanja huu ukuje uroge hapa. Kama uko na nguvu. Nitakupata wapi tu. Na ndio sababu anaita huyu mtu ni shakahola. Ni sawa. Kwa sababu huwezi roga mimi, nitakuona na nitamalizana wewe vile vile. Amen. Kwa hivyo ndugu yangu, nikasema kwamba kama ni kesha, fika kesha kuanzia every Saturday.
Amen.
Na natamani sana kuiweka Sunday, sababu tulikuwa tumeweka Saturday kwa sababu na nitamani kuiweka on Fridays. Sababu ilikuwa nimeweka Saturday sababu ya watu wa Lang'ata. Amen. Sasa hivi wanasema ya kwamba wakifunga ka Saturday ndio wakuje. Walale huku ndio kesha waamkie service ndio waende nyumbani. Amen. Lakini kuna kutoka, alafu kuna sababu yangu nataka kuiweka Saturday on Friday night, not Saturday. Niko na sababu zangu nataka kuiweka on Friday night. Katika ulimwengu wa kiroho kuna falme ambazo huwa ziko very active on Friday night. Friday night. Hizo niko na sababu zangu kwa nini nataka kuirudisha Friday night. Amen. Na wewe unajua hiyo lugha yenyewe naongea, najua. Naona unaelewa kenye naongea. Kwa hivyo iko sababu. Amen. Inawezekana wiki hii nikakuwa na kesha on Friday night. Amen. Friday night. Na Friday night by saa 5 nitakuwa huko. Amen.
Amen.
Nitakuwa hapa, tuanze maombi, tuombe, tunene na Yesu, tupindue anga, anga tuitawale tu.
Amen.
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 Anga ni rahisi sana kutawala ukiwa uko na ambaye anakubeba ni mkuu. Unapenya tu, unapenya tu hizi anga tu, ni vidogo. Unapenya hii, unapiga hii, unapenya. Sababu ambao anakubeba ako juu ya hizo anga, anakubeba vizuri. Lakini kama mwenye anakubeba ako chini ya hii anga na wewe unataka kupanda hii anga vile ambapo ulikuwa unaniambia kwamba unaombea watu na unapigwa, umelalaje kwanza?
Niko salama. Nashukuru Mungu.
Amen.
Iko sawa.
Iliisha tangu lini?
Kile kitu ilikuwa inanisumbua sana ni
Kifua. Kifua inaendeleaje tangu jana, tangu tumie damu ya Yesu Kristo?
tangu jana nilipona hapo.
Amen.
Kweli ushuhuda, ngojea.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ilianzia wapi ikaenda aje baba? Kwa sababu huyu mtoto nilisema ni wangu. Nilitembea kwako usiku, sijui kama chako ilikuwa sawa. Ile nini?
Ni ile I think ilikuwa saa 12 ndo nilikuwa naonyeshwa kwamba nilikuwa na wewe tukitembea. So ukiniambia nataka tufanye hii kazi, lakini mimi nafsi yangu ikaanza kujiuliza maswali, ikasema ya kwamba na kutoka kule nitatoka wapi, kwa sababu huko, kitu ya kwanza nimefanywa mkubwa wa waimbaji, kitu ya pili wale watu wananipenda wote, kitu ya tatu walinishonea nguo. So nikawa na hiyo na
Nafsi.
nafsi, nafsi ndio inabeba mambo yote.
Ni kweli. So wewe ulionyeshwa unatembea na mimi na nakwambia tufanye hii kazi ya Mungu, na saa hiyo ulipoona hivyo ukaanza kujiuliza maswali jinsi utatoka kule. Kama uko katikati ya, nikuulize swali na mimi, sababu uko katikati ya watu ambao pahali ambapo tuseme unasikia uko sawa, uko nyumbani, uko salama. Lakini hapo nyumbani uko sawa na unaona uko salama, unapigwa kiroho. Na pahali ambapo unaona ama unahisi kiroho haupigwi, uko salama, unaambiwa tufanye hii kazi ya Yesu, ya Mungu, na wewe utachagua wapi? Sasa roho wewe uko that real you, ngoja tukuje hapo tena. Hii mwili ukawa unapigana na roho yako, unaulizana haya maswali, nitatoka aje? Wameshanikubatia, ni watu wangu, wananipenda na wamenivalisha, wamenishonea nguo. Si ni nguo imeshonwa? Hiyo nguo inakuanga na nini?
Hiyo ni hiyo nguo ni ya maroon, ni ile tu wakati walikuwa na wanashonea ushers. So mimi pastor akasuggest pia mimi nishonewe, nikaenda nikapimwa, then nikashonewa.
Ushonewa. Ushonewa. Okay. Mtoto wangu nilikwambia tangu jana ya kwamba kilicho ndani yako ni dhahabu na ni cha Mungu. Kitunzwe. Wacha niseme hivi kwa ufupi, kitunzwe kwa madhabahu mazuri, kifanye kazi ambayo inakusudiwa kufanywa na mwenyewe aliyokiweka ndani yako, ambayo ni Mungu.
Kile kitu ambacho
Amen.
kilinifanya kwangu mimi moyo wangu ukadhoofika na moyo wangu ukakasirika, sababu yule mtu ambaye ni baba wangu wa kiroho ananisifu sana, ananiambia kwamba ukiimba huwezi shinda, unashinda hawa watu wengine, na of which huyo mwimbaji mwenye nilimpata huko. So huyo alikuwa mwimbaji na sijui venye ilifanyika na akaacha, wakati aliimba akakuwa na akaacha, akatoka kwa hiyo kanisa na akaenda.
Akaacha kuimba.
So mimi kukaa chini
Sasa ni saa 12 hivi.
sasa hiyo tu ni kile mambo ilikuwa ina happen. Kukaa chini mimi nikaanza nini, nikasikia hizi sifa nyingi ni za Mungu, si za kupeana mwanadamu.
Sifa
hizi sifa nyingi, kwa sababu hizi sifa nyingi ni za Mungu, ila si za kupa mwanadamu, si za kupatia mwanadamu.
Ni za mwanadamu. Mhm. Mwanadamu, ehe.
Sasa mimi reality nikajiuliza, mbona ninasifiwa sana na kuna wale watu niliwatangulia pale na sijaona wakisifika, kuna jambo gani?
Mhm.
So bibi ya pastor akasema kwamba kuna mtu ameniambia ya kwamba venye umekuja hivi hautakaa hapa siku mingi na utaenda.
Pastor, bibi ya pastor ndiye amesema.
Bibi ya pastor.
Ehe.
So mi nikamwambia wacha, wakati amesema, unajua mtu unajua napenda kutumia mafumbo.
Ehe.
Nikamwambia unajua, usipende kile kitu umekiona leo, penda kile kitu umekizoea.
Mhm.
Lakini wakati utatoa upendo ule wote ambao unaweka kwa hii kitu kipya, siku kitaharibika, yale ingine yatakutoka, sababu wale wengine watakutoka, sababu hii umeonyesha na hao wote wako against na hii kitu chombo kipya.
Ehe.
Ni better uangalie wale sababu walianza na wewe.
Mhm.
Hii kitu kipya hiki hakimaanishi kitakaa pale permanent, kipo tu kwa muda na kinapotea.
Haujakijua vyema. Mhm.
Hiyo ndio nilimwambia.
Ulimwambia hivyo?
Nilimwambia na nikasema kwangu, sababu kusema ukweli, nimekaa kwenye makanisa
Ehe. Mhm.
nikikumbuka nyumbani ushago,
Ehe. Isiende sana. Ngapi? 15. 1 hour.
nilienda
Ndio tuingie kwa testimonies.
before nikiwa class 7.
Ehe.
Ninakumbuka nilikuwa natembea, nimelelewa kwa shangazi yangu, nikakutana na mtu ako katika msitu mkubwa, mama. So mi nikaenda nikakutana na mama anakuja hivi, akaniambia naomba tu tafadhali twende tusaidie yule mama, na wakati tutasaidia yule mama, Mungu pia atatusaidia. Hata kama unajua kuomba, twende tuombe, tusaidie yule mama. Sasa mimi nikajipatia courage, nikasema yule mama mwenye naenda kumwombea, yule ambaye anasema naenda kuombea, wacha niende tuende naye, sababu niko na mtu mwingine.
Ehe.
Wakati nilifika huko, hiyo niko class 7, nikashika mama amelewa.
Mhm.
Wakati nilishika mapepo zikaanza kuongea kwa mama,
Mhm.
nikaanza kukemea walevi wenzake wakatoka kwa msitu. Huyu mama kuona hao walevi wanaume wanakuja wawili, mama akasema Mungu nisamee, mimi nimeenda, nimekuacha, wewe nimekuacha hapa.
Ehe.
Hata wenye alisema, aliniambia Petero alikana Yesu, mimi hii nisamee, na akaponyoka akaenda.
Ehe.
Sasa nikabaki peke yangu. Imagine what happened. Na niko kwa msitu.
Ehe.
So nikajiuliza sasa hapo ninatetemeka, ninatenza kwa sababu hao watu wanakuja, ukiangalia sura zao za kuua mtu.
Mhm.
Nikasikia tu basi nimepata rapist wenye anarepu wa mama kwa hii msitu.
Aha.
Ule mama nikiangalia amefika huko, anaharakisha akienda kwake. Wa mama hao wacha waanza kunipiga.
Mhm.
Walinipiga akanivurutia chini kama nyoka. Wakaniambia sasa leo ni siku yako ya mwisho. Kuna mtu fulani anachinjanga watu. Sasa tunataka tukuvurute mpaka pale, tupige simu akuja kumalizia kabisa. Roho inadunda. Nilikuwa na baskeli, wameshika wamenipiga na nimeanguka kwa baskeli. Huyo mama mwenyewe ako tu akapigia bwanake simu. Bwanake alikuja alinichapa. Ushasikia venye anachapa nyoka, hata ikigeuka hivyo kuchapa, ikigeuka hivyo kuchapa.
Mhm.
Sasa ikafika sasa Nimechapwa mpaka unajua wakati unachapwa mwili inakufa ganzi sasa huko tu.
Huko tu.
Nichape tu sasa nimalize. Sasa
Sasa una okay, maliza maliza juu ya masaa.
nikamaliza, wakaniambia unaishi na nani? Nikaambia naishi na anti yangu. Wakapigia anti yangu simu. Anti yangu kufika, sijui makasi ilitoka wapi. Wakanidunga kwa matako na nivaa shati ya white, shati ya white. Damu ikatiririka. Nikapelekwa, nilipigwa karibu 1 hour 30 minutes, napigwa tu. Wenye nanivuta siri za sehemu ya siri. Niliona moto.
Ama mateso yote kwa sababu ulikuwa umesema umejipia courage unaombea mama. Mlevi.
Sababu yule aliniambia hata sikuwa na intention ya kuenda. Yule mama aliniambia twende tu tumsaidie. Akasema nataka tu tuombe tu. Pepo yeye sasa ndiye anashikilia mapepo.
Eti.
Wakati wale anakuja, kapotea.
Akawepa, ni wewe.
Kumaliza hapo, baada ya yote kuhappen, yule mama alikufa. Yule mama mwenye niliombea alikufa. Bwana yake akafuata. Yule mwenye alinishika siri, sehemu ya siri, kichwa haifanyi mzuri. Yule mwingine juu alinikunyisha mpaka pombe. Kwani kazi ya Mungu si rahisi.
Si rahisi.
Nikamaliza, ule mwingine alikuwa na bibi akamkimbia, akabaki maisha kuhangaika. Kitu ya ambacho kilinishtua ni kwamba nilifika bwana anti yangu ni muombezi. Sasa wakati nimefika kwake tena akaniambia wewe ulitoka kurepu na wewe ndio kumbe ulikuwa na repu hiyo mama. Sasa hapo nimeisha sababu bado
Huyu ndiye alikuwa ategemea kukutetea.
nimefika sasa nyumbani next day. Hapo kanisani sasa nikifanya kitu hao waimbaji hawataki. Sasa ikabidi nikajitoa. Naongelea hapo ni ushago. Wakati nilitoka nikaenda kanisa ingine na nikakubaliwa tu. Sasa wakati nilikubaliwa tena, huyo akasema, bwana anti yangu akaniambia, naona tembea sana kwa makanisa. Wewe kutembea kwako kwa makanisa italeta shida. So mimi sababu niliona kwamba hao watu kuna waimbaji wengi na kanisa imesimama. Huenda hata nikikaa pale, heri niende nipate mahali kuna amani. Kitu na ilinishtua kabisa ni kwamba wakati kanisa kulitolewa branch nikapelekwa Busia town, kwa sababu mimi ni wa Busia. Pastor na bwana ya aunti yangu wakaniita wakaniambia, sasa nimekupatia kanisa, enda na mwenzako mwanze huko kanisa. Nikakaa chini nikajiuliza,
Sio miaka mingapi?
hiyo imekuwa 1 year.
1 year ago. Sasa uko college uliniambia.
Mimi niko college sasa.
Uko college. Uko mwaka ngapi?
Saa hii niko semester ya pili.
Semester ya pili. Unasomea wapi hapa?
Nasomea tu hapa Koromboni.
Hapa Korompoi. Okay, semester ya pili. So wewe ulimaliza form 4 mwaka?
Hii huu mwaka.
Umemaliza 2024. Umemaliza form 4.
Yeah.
Okay. Na sababu ya masaa natamani tu tusiende sana jamaa kijana wangu, na nikasema kwamba upate mahali unalelewa kiroho, kile ambacho kiko ndani yako kisije kikapotea. Kimekuwa kiko tangu kitambo, hakijawahi pata mahali kinalelewa, kinachungwa. Sasa kingekuwa kinasaidia watu. Ndio sababu unaona unaenda kwa shi, unaambiwa una rape. Ukienda kwa shi, si umeniambia pale juzi uliambiwa pastor alilala na alichukua msichana wako akalala naye, jamani, akakuwa girlfriend yake, na anajua ni girlfriend wako, na akakupatisha hiyo roho ya usherati. Ukiona kila mtu unafuata saa hizi. Amen. Ni wapi ambako wewe utaenda ukikaa hivi ujiulize, ni wapi utaenda ambapo utapata amani, ambapo Mungu atakutumia mwenyewe? Ni wapi? Mungu ananiambia hivi, wacha nikuachie ufanye uamuzi, kwa sababu kiroho wewe sio mtoto, wewe ni mtu mkubwa kiroho, unaweza kufanya uamuzi mama. Amen. Lakini natamani hata kama sio hapa, pata mahali Mungu wako, si lazima ikakuwa hapa. Amen.
Uliniona nilikutokea, si nilikwambia nitatokeanga wapi? Nikakaa mchezo. Wewe ushaitokewa na mtu?
Mimi
Ushaitokewa tu na mtu huyo? Na unaenda akikuongelesha.
kutokewa na mtu,
Ilikuwa jana tu. Nilio saa 12. Hujawahi. Kwa hivyo nikasema kwamba si nilisema na kwamba nitakutokea kama na kuna sababu, si ni Yesu Kristo aliye ndani yangu. Na kama anataka akulee kilicho ndani yako, siku atakuja na atakuongeleshanga tu, atakuwa anakuongelesha na kuelekeza, anakuelekeza. Kwa hivyo ukiniona au kuogopa, in fact hakuogopa, alisikia vizuri vile nilikuja. Si kweli? Real spirit you was happy that aliniona. But now hapo kawa unapigana na spirit yako, unajiuliza sasa nitaendaje huko, na huko ninapendwa, na huko nimeshonewa nguo. Hizi nguo ilishonwa ni kama hii, si kama hii yangu. Yangu ni nzito sana.
hata naweza kuonyesha picha yake.
Hiyo nguo ni sawa na kwenda ni sawa na kwenda pale kwa fundi kukata material na kumwambia huyo fundi nishonee suti kama hii. Sawa, hiyo ndio navaa naenda, niko na bash na mabeshte zangu. Ni sawa na kushona, sio ya kiroho. Mtu asikudanganye.
Lakini ndoto yangu, kuna wakati ambapo nilikuwa nikiochi hiyo New Life. So kile kitu the prophet of God anafanya exactly inaniingia abruptly tatu, ni kama niko pale. So ni kama tunaongea nikiwa namwangalia hivi hivi. Nikakaa chini nikajiuliza, mbona huyu mtu wakati ako anahubiri hivi najiona now I have translated, niko huko but nimekaa hapa. So kile kitu ananiambia, kile kitu anazungumza kinaniingia, na next day kile kitu nitafanya exactly yenye hii imefanyika, yule mtu apone exactly this, nitatumia those words.
Na uliwacha kuwa kwani? Na nilikuwa nakulea.
Sasa nikasema, nikajiambia hivi ya kwamba ningali mtoto na nataka kulelewa.
Ugali mdogo sana. Hata kiroho ugali uko mbali, unataka mtu ambaye atakunyanyua na atakufunika. Na usipopata huyo, utabakia tu ukisema unaombea watu na magonjwa itakuvaa. Huwezi kuwa unaombea watu magonjwa ya mauti na wewe mwenyewe una expect utakuwa salama. Utapigwa mgongo, utajiona kwa mauti na unapiga tu Freemasons. Freemasons ni falme na ufalme uko juu, uko juu. In fact Freemasons ni ufalme wa ngapi? Ufalme wa Freemasons ndio unang'ang'ana na hiyo na iko juu yako. Ukipata ambaye anakulea kwa juu ya Freemasons, utapasua. Upate anga ingine, ufalme mwingine, upasue, ufalme mwingine. Ukifanya kazi ya Yesu mahali Mungu wako, na kama hakuna, utakuwa unang'ang'ana. Na ukiombea mtu mauti, mimi naweza kukuambia hivi, kwanza wacha kuombea watu magonjwa ya mauti. Magonjwa ya mauti ni yale, si unajua magonjwa ya mauti ni hizo makansa hizo. Wacha kwanza kushikashika hizo vitu, upate kwanza mtu ambaye mzazi wa kiroho atakulea, mwenye ako juu yako, ndio akufunike na mabawa yake, akubebe.
Kuna siku Inimia aliniambia hizi mavazi unavaa si mzuri. Unaona zile mavazi yule amevaa.
Moja ndio hii. Hii saa hii nikiiona si yako. Kiatu hapa, kitu ninaweza sema hapa ni yako ni hii, sababu ni material na hii kiatu. Hii si yako hii. Hii kunyoa hii si yako hii. Hii nataka kama ni nywele ibakie hivi yote, ama unyoe nywele ikae hivi. Hiyo ndio wewe. That is how you should look. Amen. Hizi zinakuvuta chini, ziko na roho. Amen. Na inakuvuta moja kwa moja chini. Na wewe mwenyewe unafunga, unaenda kuombea mtu ako na kansa. Unaenda kuombea mtu ako na uvimbe. Utaona umemsaidia, atakwambia amepona. Lakini je, unaendanga wapi? Wewe unajua wakati mimi naombea watu kansa zinabakingi kwa hii mikono, je, Wakati naombea mtu anatupa vyuma, hizo vyuma zinaenda wapi? Si ni roho inaenda wapi? Inabaki kwako. Je, mimi nani ninazipelekanga wapi? Haujui hiyo, hauna pa kupeleka, lakini wewe unashika na unaombea na unaona amepona, zinabaki kwako, zitakupiga, zitapiga familia yako. Sawa? Kwa hivyo naweza nikakwambia kwamba jamani, hata kama sio mimi nitakulea, tafuta mzazi wa kiroho na suti akulee, ulelewe angalau hii kiko ndani yako kisije kikachukuliwa kianze kutumika kwingine. Shetani alali hataki kwako, na shetani anatafuta kile chema akichukue, anaweza akakibadili. Wewe wakati jana nilikuwa hapa, naona wakati tulitumia mwiso nilikuwa pale kwa madhabahu nikiomba, niliona uti wa mgongo wako kuanzia hapa mpaka hapa ikang'aa. Yesu akaondoa hiyo, aliivisha pasta fulani hapa kwa madhabahu, mwanaume huyo pasta atalemaa with time. Sikia hiyo, andika leo mahali, kwa sababu itatimia. Kweli alikulemaza wewe, itatimia kwake. Kwani si umekuja mahali Mungu wako na wewe u mwanawe, atakubali hayo. Amen. Hivyo nikasema, na nilisema hata kabla ukuje hapa leo hii, waulize, nilisema
Hata saa zile wakati nilikuwa natembea, so
ukikuja
nimekuja tu saa hizi
saizi
nikakuona,
nikakutokea,
nikakuona, nikakwambia niko naharakisha nakuja.
nilikukujia.
Nimemwambia acha kuniangalia nakuja.
Nikakukujia. Si mimi niliambia watu niko na kijana hapa, nimepata kijana jana, nimepata mtoto wangu, nitalea huyo mtoto. Si nilikuwa naongea hapa? Nilisema hivi na sikuwa najua utakuja. Huyu alikuwa ameshaanza.
Hata leo kanisani confusion imekuwa. Inimia ananiambia unafanya nini hapa?
Amen. Toka huko. Toka huko.
Sasa nile hata nikifanya kitu na force.
Huko.
Na force kabisa.
So the whole day umekuwa na long day. A very long day. Amekuwa nayo. Spirit yake amechoka huko. Amekuwa akichoka tu sababu anafanya vitu yenye spirit haitaki. Kweli? Kwa hivyo nimekukujia kukuja. Umekaa sana nikakukujia. Alafu ukaniambia nini?
Acha kuniangalia nakuja.
Ewo. Okay. Sasa wewe kwa hii yote tangu jana ndio sababu Mungu ameniambia hivi hata nikiwa hapa. Nataka kukuacha ufanye uamuzi. Kwa sababu zitakuconfuse. Wewe bado uko mdogo. Uko bado 20, uko kadogo 20 years. Zitakuconfuse. Ukiona lakini kiroho si mdogo. Kiroho wewe ni mtu. Wewe ni mtu kiroho unaweza discern hii, hii because of that spiritual.
Kwa sababu hata pastor aliniambia kuna favor Mungu amekupatia ya ajabu yenye hata sijaiona. So nikashindwa, najiuliza maswali. Huyu ni mtumishi wa Mungu, mbona ananiambia hivi? Kwamba wewe uko na favor kwa Mungu sana.
Sikudanganya. Unaona vile unazidi kutoka hii kanisa, unafukuzwa, unatoka hii, unaonekana unang'aa, unaambiwa hapana, unaekelewa kitu, unachoka hapo, unatoka kwa nini? Hiki kilicho ndani yako utakuja kuingia mahali. Na tafadhali mtoto wangu sikutaki na shati. Sana sana hii. Si mbaya. Wakati hata utataka kununua basi, nunua plain, plain. Kitu yenye iko plain, haina maua. Kwa sababu wewe kiroho hizi zinakushusha. Vile nazidi kukuongelesha nikiiona, ndio vile naona inakusumbua. Wewe huwezi jua leo, utakunywa leo, hautajua hiyo kiroho yako hujui. Hivyo ndio nikakwambia hii inakushusha roho yako kiroho, zinakupiga. Kama unataka shati plain, plain. Na kuna colors pia mimi ukikaa na mimi sitakubali uvae colors fulani ambazo zinaweza welcome wengine. Hivyo ukivaa mavazi kama haya unawapatia hao access.
Kitu kama hii na umevaa shati kama hiyo na iko plain, na kutaka na plain navy blue shirt. Ukienda kutafuta, tafuta kitu kama hiyo. Amen. Kama ni shirts, you can do white, you can do navy blue. Navy blue itakusaidia. Na mimi hata kama sifai kukuona tena ni sawa, lakini si ninakusaidia, si nakusaidia tu, nakusaidia tu, si vibaya, ni vizuri. Amen. Kama ni shati smart, si kijana mdogo anataka kukaa smart. Haukujua, haungejua, haungekuja.
Kwa sababu tangu nikuja hapa imekuwa jana hawa tunaombea, lakini akaniambia achana nao.
Injua alikwambia
Saa hii hapana, achana nao. Iwapo atakuwa na shida wapeleke mahali umekuwa.
sitaki upigwe, sitaki upigwe huko nje. Pahali umekuwa unaweza saidika vizuri, na uko hawezi pigwa, hawezi akapigwa. Wewe unaweza ukapigwa. Sasa inyu tangu jana utoke hapa, anakuambia wachana nao kwanza. Sasa wewe umeamua kufanya uamuzi gani? Juu tayari naona wameshaanza safari ya kufanya uamuzi. Safari imeanza ya kufanya uamuzi. Fanya uamuzi ambao ni mwema, na EU kwa sababu ako atakusaidia kufanya huo uamuzi vizuri sana. Huyo huyo alikwambia tangu jana utoke hapa, wachana nao kwanza, sababu yanakupiga hapa. Kama ukiwapata walete hapa. Huyu akiongea nao, akiwaombea hawezi pigwa, ako juu ya hizo. Amen. Fanya vile EU anakwambia, wacha niachie hapo. Spirit you vile anakuelekeza, sababu najua ni a God spirit. Wacha atumike na wewe. Amen. Tupatie ushuhuda wako kijana. Masaa imeenda sana. Wacha niingie kipindi cha ushuhuda moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtoto wangu nakupenda. Tangu jana natamani kuleta. Lakini niko. Hata kama si hapa nikamwambia tafuta mahali madhabahu makubwa yako. Na sikuacha nikwambie bila kukuficha kitu. Sababu mimi sitaki nikufiche na huwa yangu Injili ya Yesu Kristo iko hai, haifichiki. Kama hautalelewa hapa, hata vile utalelewa Mavueni na Pastor Ezekiel peke yake. Nimekwambia hivyo nikimaanisha ni hiyo peke yake. Any other branch? No. Wao wanapigwa huko. Any other Newlife Church branch? No. They are branches, they are not altars. This is an altar. Hii haitwi branch. Umeona branch? Umeona logo ya New Life hapa? Ni New Life gani? Hii sio branch ya hii ni something different. It is an altar which God has separated na yeye ndiye ameipatia. Ndio sababu hii hiyo anakuambia tisa ni hapa. In you, wakati ulikuwa na wote Ezekiel alikuwa na kutokea because ako hapo huyo Mungu. Yuko hapa, yuko Mavueni altar. If not here,